Tutairejelea baadaye katika muda usiokuwa mrefu, lakini tuangazie hili. Serikali imehimizwa kuongeza mgao wa fedha kwa maeneo bunge katika jitihada za kusaidia kuinua hali ya masomo kwa wanafunzi wasiojiweza. Mbunge wa Kasarani Ronald Karauri amesema kuwa baadhi ya maeneo bunge yana nambari kubwa ya Wakenya wanaohitaji mgao wa karo chini ya mgao wa NGCDF. Karauri pia ametaka Wakenya kusoma mswada wa fedha wa mwaka 2026-2027 ili kuwa na taarifa inayofaa kuhusu mswada huu. Wakati huo huo, wakazi wa Kasarani wametaka Wakenya kuhusishwa kwenye mswada huu.
Wale ambao yuwasomeshwa, amesomesha na ataendelea kusomesha. Huyu ni mjumbe, si mjumbe? Ni gavana, si gavana?
Nikiwa governor, unajua shida ya governor ni hivi. Kuna allocations za budget za governor za county zinatumikanga sana sana za recurrent expenditure. Alafu kuna collection nyingine hatujuangi inaenda wapi. Hapo ndio corruption inakuanga. So long as tukikuwa na pesa ya development, tutaweza kuongeza hizi shule zinajengwa na county za watoto wachanga. That is the only way we can assist in terms of county government. So kutengeneza more ECDs ndio zitosheleze Nairobi County. Hiyo ndio kitu tutafanya. Na tutafanya hivyo na ku make sure tume eliminate corruption hapo kwa county. Kwa sababu collections ziko hapo. Hiyo ndio development moja kubwa lazima tufanye kama tuko county. Lakini nataka kusisitiza kwa wananchi wasome hiyo finance bill vizuri. Kuna watu nia yao si ati ni finance bill, wako na nia tofauti na watadanganya watu. Watu wajichunguzie vizuri ni nini iko finance bill na nini haiko.
Serikali iweze ikatupatia, serikali iweze ikafanya secondary education kuwa free, na pia tukaweza kupata hizi technical universities pia zikaweze kuwa free, ili masomo ikaweze kufikia wananchi wote walio na uwezo na hata wale hawana uwezo.
The MPs wenye wako sitting MPs wanajaribu vile wanaweza so that we can make education free.
Utoaji wa pesa za masomo kwa